Kilimanjaro?
Kilimanjaro yuko, wako ndugu huko.
Wako ndugu.
Ndio.
Wewe na Kilimanjaro mna siri gani? Yaani wewe unapajua Kilimanjaro maana yake?
Kilimanjaro ndiko nilikozaliwa.
Ndipo ulipozaliwa.
Ndio.
Una binti yako mwalimu?
Hapana.
Hayuko mwalimu.
Hapana.
Ni nani wa kwako wa karibu ni mwalimu?
Mwalimu yuko mtoto wa shemeji yangu.
Ni mtoto wa shemeji yako
Ndio, ambaye yuko Tanga.
ambaye yuko Tanga.
Ndio.
Rudia haya maneno ninayoongea. Sema, Bwana Yesu, niondolee pressure, niondolee magonjwa kwenye mwili wangu.
Bwana Yesu, niondolee pressure, niondolee magonjwa kwenye mwili wangu.
Nakataa kisukari, nakataa pressure, nakataa miguu kupasua, nakataa mgongo kuuma, maradhi yote yaliyo ndani ya mwili wangu nipate kupona majira haya, kila mahali palipokuwa pananiuma, nahitaji sasa hivi nipokee uzima, niangalie pale palipokuwa pana matatizo pawe shwari kwa jina la Yesu.
Nakataa kisukari, nakataa pressure, nakataa miguu kupasua, nakataa mgongo kuuma. Maradhi yote yaliyokuwa ndani ya mwili wangu nipate kupona. Majira haya, kila mahali palipokuwa pana, nahitaji sasa hivi nipokee uzima, nijiangalie pale palipokuwa pana matatizo pawe shwari kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, niponye miguu yangu.
Bwana Yesu, niponye miguu yangu.
Maria ni nani? Maria
Maria alikuwa house girl wangu, lakini sasa hivi hayupo.
hayupo
Ndio,
sasa hivi, hayupo.
hayupo.
Binti yako mkubwa ndio yuko wapi?
Yuko hapa Gongo la Mboto.
Yuko hapa Gongo la Mboto.
Ndio.
Ameolewa,
Ndio.
yupo kwenye ndoa yake.
Anaishi na mwanamume.
Naweka mkono wake nabii juu ya huyu mama, mfalme wa amani, umtetee, umponye, umfungue vifungo. Baba yuko wapi mumeo?
Mume wangu amefariki.
Amefariki.
Ndio.
Mumeo alikuwa na tatizo lolote kwenye mguu?
Alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa na miguu miguu, lakini kilichomuondoa ni pressure.
Kilichomuondoa ni pressure
Pressure ilipanda na sukari.
na sukari, kwa sababu ninaona mpaka miguu ilikuwa inaishiwa nguvu kama inapasua, na yale malazi ninayoyaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naomba nikuulize swali, haya malazi wewe hayakusumbui?
Ndio. Mimi miguu inanisumbua kwenye magoti.
Magonjwa,
Magonjwa pia nayo pressure nayo.
pressure unayo?
Ndio.
Umepima kisukari?
Sukari nimepima juzi. Naona kama na wiki tangu nimepima sukari na 6.2 na pressure ilikuwa 129. Sukari ilikuwa vizuri, pressure ilikuwa vizuri.
Haya magonjwa yaliyomaliza mumeo yasikufuate wewe, na ninayakataa katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Mungu akuondolee maradhi ndani yako, akupe uzima, uwe huru katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Na kila ushirikina uliosimama juu ya kizazi chako, Mungu akukomboe, Mungu akutetee kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina. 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 Amina.
Jitahidi mwambie mtoto wako Jumapili aje.
Amina.
Sijui kama umenielewa.
Ndio.
Mwambie binti yako aje.
Aje.
Kuna siri Mungu anahitaji akusaidie wewe na kizazi chako.
Amina.
Angalia miguu yako naisikiaje?
Binti yangu, naomba kuuliza. Binti yangu yupi huyo?
Huyu alokuwepo hapo Gongo la Mboto.
Huyo alikuwepo Gongo la Mboto, si rahisi atoke yule. Kwa sababu yani tuko naye mbali sana. Alafu ana watoto wadogo wadogo, alafu yuko na mume wake.
Yuko na mume wake.
Ndio.
Okay. Mimi nakuombea wewe.
Amina.
Mungu akulinde, akutunze.
Amina. Amina.
Angalia mahali palipokuwa panauma miguu yako, najisikiaje mwili wako. Nahitaji kujua Kama kuna mahali pa Yeah?
Naiona imekuwa mepesi. Miguu imekuwa mepesi.
Miguu imekuwa mepesi.
Ndio.
Naomba kimbia kidogo nikuone kama miguu ni mepesi. Kimbia. Kimbia nione miguu kama ni mepesi. Kimbia tena rudi. Haya, amemshinda. Haya. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Aliyeyafanya ni Yesu aliye hai. Na huyo Yesu abadilishe historia yako. Na huyo Yesu abadilishe uchumi wako. Huyo Yesu abadilishe afya yako. Aliye tayari aseme niko tayari. Haleluya. Mungu akulinde, Mungu akutunze, akupe maisha marefu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Ni mzima kuanzia sasa.